Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Mwambie jirani yako katika nyumba, mwambie jirani yako karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tunakwenda sasa kuangalia maneno ya Mungu. Haleluya. Tasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari ule, sura ya 8 mstari ule wa 7 hadi mstari wa 12. Kitabu cha Waebrania. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kitabu cha Waebrania umefika sura ya 8. Tasoma katika mistari michache katika sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 7 hadi mstari ule wa 12. Tuko pamoja? Umefika? Naomba tusome kwa pamoja. Naomba tusome kwa pamoja. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Sikuwajali, asema Bwana. Endelea. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Mstari wa mwisho wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kuanzia mstari wa 11, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haleluya. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Umefika? Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Haleluya. Yeremia sura ya 34. Sura ya 34 kitabu cha Yeremia. Tasoma mstari mmoja tu, mstari wa 18. Tuko pamoja? Pamoja? Umefika? Naomba tusome kwa pamoja mstari Wa 18. Na watu hao waliovunja agano langu, wasioyatimiza maneno ya agano lile, walifanya mbele zangu walilolifanya mbele zangu, wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, wakapita katikati ya vipande vile. Turudie tena mstari huo. Na watu hao waliolivunja agano langu, wasioyatimiza maneno ya agano lile, walilolifanya mbele zangu, wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, wakapita katikati ya vipande vile. Bwana alibariki neno lake, naomba tukae. Haleluya, haleluya. Leo ninazungumza juu ya agano, kwa habari ya mambo ambayo mama alishuhudia. Hayo mambo unatakiwa kuyatafutia wakati ufanye mashauri. Haleluya, ufanye matengenezo. Pasipo matengenezo utakaa hapa kwa kuchoka, utakaa hapa pasipo kufikia lengo. Kama wewe hufanyi matengenezo ya njia zako. Ufanye matengenezo maana yake tafuta wakati wako, umtafute mhubiri upate kutengeneza njia. Pasipo matengenezo hakuna dhambi zinazoweza zikaondolewa. Ukifanya matengenezo sasa utakuwa unalitenda agano la Mungu. Haleluya, tuko pamoja. Leo nazungumza juu ya kuvunja agano la kale, alafu uingie katika agano jipya ambalo utakuwa na uhakika nalo. Haleluya. Vunja agano la kale. Agano la kale ambalo Biblia inasema habari zake ni agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim mtumishi wake. Kwa sababu hawa ndio watu ambao Mungu alifanya. Huyu ndiye mtu ambaye alichaguliwa, Mungu akafanya naye agano. Hata agano tulilonalo ni agano ambalo ni mwendelezo wa agano la mtumishi wa Mungu Ibrahim. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana leo, kwa sababu watu wengi kama hutakuwa na ufahamu juu ya mambo ya agano, unaweza ukaishi kanisani kwa hasara. Unaweza ukaishi katika wokovu kwa hasara. Agano linahitaji maamuzi. Haleluya. Na Mungu, agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Tuko pamoja? Agano ni mkataba. Tuko pamoja? Tukisema kwa urahisi ni mkataba utaelewa. Lakini mkataba huu ni wa tofauti. Mkataba huu haukuja kwa kupenda kwetu sisi, bali Mungu ndiye alipenda mtu akamchagua. Tuko pamoja? Alipomchagua mtu alitaka kumpa agano. Agano ni uthibitisho ya kwamba Mungu atakutendea. Halo, tuko pamoja? Agano ni uthibitisho. Ikiwa wewe hutakwenda kinyume cha maagizo niliyokupa, nitakufanyia mambo niliyosema. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio maana sina wasiwasi juu ya nani anasema nini, nani anafanya nini. Haleluya. Kwa sababu sijafanya agano na mtu hapa, nimefanya agano na Mungu wangu. Nimekubaliana na Mungu kuhusu mwendo wa maisha yangu. Ndio maana sitishwi na watu wanaoingia na wanaoondoka. Tuko pamoja? Kwa sababu sina agano na mzee wa kanisa, sina agano na mchungaji yoyote hapa, sina agano na mshirika, nina agano na Mungu. Na hili ndilo jambo unalotakiwa kulitafuta. Haleluya. Usipong'ang'ana na agano, ndugu yangu, utabaki hapa duniani pasipo lengo. Kwa sababu aliyetupa agano ni Mungu. Haleluya. Aliyetoa kibali cha agano ni Mungu. Haleluya. Na ameliweka wazi machoni kwa mataifa yote, lakini yeye huchagua mtu maalum. Haleluya. Tuko pamoja. Akamchagua Ibrahimu kutoka Uru ya Wakaldayo. Akamwambia Ibrahimu, Bwana, kama unataka mambo yangu yawe shwari kwako, toka katika hii familia yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na huko kitu cha kwanza nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe baraka, nitakuinua wewe. Haleluya. Hili Na wewe utakuwa unawayawaya tu kanisani. Utakuwa unawayawaya kanisani. Kwa hiyo kunahitaji maamuzi ya ndani. Haleluya. Kunahitaji maamuzi ya ndani. Haleluya. Sasa anazungumza juu ya agano ambalo alifanya na baba zetu. Alipofanya na Ibrahimu, alirudi akafanya tena na Isaka, akarudi akafanya tena na Yakobo, akarudi akafanya tena na wana wa Israeli. Alipofanya na wana wa Israeli hawakulishika lile agano. Walilivunja lile agano. Na agano lazima kuwe na kumwagika damu. Tuko pamoja? Lazima iwe damu. Kwa hiyo ndama au ng'ombe au kondoo alikatwa katikati, alafu watu wote wanaoingia kwenye agano walipita kwenye ile damu. Haleluya! Walipita kwenye ile damu. Ndio maana wakati alipowatoa katika Israeli, katika Misri, ilibidi wachinje mnyama ili wapite ndani ya ile agano. Haleluya! Kwa hiyo alianza agano pasipo wao kujua. Hakujua kwamba Mungu anafanya mkataba nao. Alishafanya na Ibrahim, akafanya na Isaka baba yao, akafanya na Yakobo baba yao. Sasa anakuja kwa ajili ya kuwatoa. Hakuna kingine kitakachofanyika zaidi ya kuliimarisha lile agano. Akakata mnyama, wakapaka katika miimo ya nyumba, akawatoa. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Kuna watu ambao wanataka kujua zaidi juu ya agano. Oh, uko pamoja. Kwa sababu sina sababu ya kupoteza wokovu, kupoteza wakati katika wokovu. Usipojua utakuwa unapoteza wakati katika wokovu. Sisi tunatembea na kitu tunachokijua. Tunamwabudu Mungu tunayemjua. Ninaenenda na Mungu ninayemjua, si wa kufundishwa fundishwa na watu. Biblia inasema ili agano jipya kila mtu atamjua Mungu. Halo, tuko pamoja. Agano Mungu analofanya. Kwa hiyo leo ukilose control ni wewe mwenyewe. Ukipoteza mwelekeo ni wewe peke yako. Tuko pamoja? Ukipoteza mwelekeo ni wewe peke yako. Kwa hiyo watu wataenda hukumuni. Unatakiwa kushuhudiwa kwamba huyu ni mhubiri wa Mungu au sio wa Mungu. Unatakiwa kuelewa ni kanisa la kweli au ni la uongo. Sasa mwingine anakuambia kanisa la Freemason. Hivi Freemason unaijua wewe? Freemason huwezi kutaja jina la Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Alafu huwezi kufanya kazi pasipo alama zake. Alama za Freemason ni pamoja na pete, ni pamoja na bangili, ni pamoja na mavazi ya kimagomago, na baadaye uwe na kutoa sadaka. Sadaka za wanadamu. Freemason sio ya hivi hivi. Haleluya. Lakini mpumbavu mwingine atakaa hapa, alafu baadaye akiona mtu wa Mungu anaendelea, hajui mtu wa Mungu ana agano gani na Mungu wake. Ujinga huu. Haleluya. Tuko pamoja. Hey, jifunge katika agano. Tuko pamoja. Jifunge katika agano. Kama umeamua kuingia katika agano, lazima ulitumikie agano. Kama umeamua kuingia kwenye wokovu, umeamua kupita katika damu ya mwana kondoo ili kwamba agano lipate kutenda kazi, lazima ujifunge. Hao tuko pamoja. Lazima ujifunge kama unataka Mungu afanye kitu. Mungu afanye kazi na wapuuzi, Mungu afanye kazi na wapumbavu, Mungu afanye kazi na wajinga. Haleluya. Anafanya kazi na watu wenye akili, watu wenye ufahamu. Unapoingia mkataba lazima uwe na ufahamu bwana. Tuko pamoja. Wengine ni kuolewa olewa ovyo ovyo. Unapoolewa unaingia mkataba. Unapoingia mkataba lazima utende. Usipoutenda utakwenda jehanamu. Tuko pamoja. Ndio maana lazima uwe na akili timamu wakati unaposema nampenda. Ndio maana ya agano. Haleluya. Haleluya, tuko pamoja. Tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Piga makofi kwa Bwana Yesu kama unanielewa. Unajua kazi ndio nayo ni kuwapa akili za Mungu. Haleluya. Kuwapa ufahamu wa Mungu. Usiishi kama mjinga fulani unayeendeshwa kama mdoli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Mimi sitembei nikitegemea wazee wa kanisa wala wahubiri. Haleluya. Natembea nikiwa na agano na Mungu wangu. Ninapotembea nina agano na Mungu wangu. Ninapoongea na Mungu ninajua kwa nini naongea naye. Haleluya. Sifanyi kufuata mkumbo wa watu. Haleluya. Ningekuwa kufuata mkumbo mimi wa kanisa kubwa sana. Lakini sifuati mkumbo. Haleluya. Wala siogopi matajiri wala siogopi masikini. Tuko pamoja? Wala siendeshwi na matajiri wala siendeshwi na masikini. Ninaendeshwa na Mungu. Mungu aliyeniita. Si matajiri waje wakae hapa na kuniendesha. Hakuna tajiri atakayeweza kuniendesha. Mimi naishi kwa agano la Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Mimi nafanya Haleluya. Wanangu wote muwe fire. Oh, haleluya. Unapotembea mapepo watakujua. Unapotembea waganga watakujua. Unapotembea wenye dhambi watakujua. Na baraka zako zitawachanganya watu. Haleluya. Baraka za agano zinachanganya watu. Watu wanafikiri ni juju. Hey, hey, hey. Haleluya. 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 Ukinitafuta katika channel huwezi kunipata, kwa sababu channel yangu ina agano na Mungu. Hello, tuko pamoja. Nikifika juani maji yanatokea. Nikifika jangwani mito ya maji. Hakuna njia, Mungu anafanya njia. Niko na moto ulao. Haleluya. Huyu ndiye ninayetembea naye. Ukishindwa utaniacha tu. Yeah. Tuko pamoja. Turudi pale. Haleluya. Haleluya. Turudi pale. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Wana wa Israeli hawakulishika lile agano. Na kwa sababu hawakulishika lile agano, Mungu akakataa. Usipolishika agano, Mungu naye hakujali. Tuko pamoja? Watu wanafikiri nimeshaokoka basi naenda tu. Unaenda tu au unalishika agano mama? Unaenda tu kama unavyotaka. Unaenda tu kama juzi. Mungu hakuelewi. Mungu anataka kama ni kijana ujifunge kwenye agano. Tuko pamoja. Kama unakuwa mhubiri ujifunge kwenye agano. Kama unataka kuwa mhubiri ujifunge kwenye agano. Unataka kuwa mwimbaji jifunge kwenye agano. Unataka kuwa dada mzuri wa kanisa jifunge kwenye agano. Agano ni gharama yako kulitenda. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haleluya. Haleluya. Mungu alichukizwa na kizazi cha kwanza. Akasema ni watu wasiotengeneza mioyo, ni watu wasioshika maneno yangu. Huu ndio mkataba. Haleluya. Huu ni mkataba wa agano. Haleluya. Na halitendi kazi kwa kila mtu. Ndio maana wengi wanachanganyikiwa. Unakaa bado unazini, ukiambiwa acha, unakosana na mtu, alafu baadaye unasema mzee huyu hatujui baraka zake zinatoka wapi. Unataka baraka za Mungu ujue zinatoka wapi? Huwezi kujua. Hata ukinichunguza na hata ungenifuatilia, huwezi kujua baraka zangu zinatoka wapi, kwa sababu mimi nacheza na uchumi wa mbinguni. Nacheza na uchumi wa mbinguni. Uchumi wangu hautoki hapa. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hao watu 1 2 3 4 5 6 7, nani anamsaidia? Unachanganyikiwa. Haleluya. Mimi sipigi hayo. Najua baraka zangu zitatoka humo, zitatoka humo, zitatoka humo, zitatoka humo. Na kaa tu naona zinaingia. Halo, tuko pamoja? Unajua kusudi gani Mungu akanipa, Mungu Roho Mtakatifu akanipa ujumbe huu? Anataka watu warudi kwenye agano, waingie kwenye agano jipya. Waingie kwenye agano jipya. Kwa sababu agano la kwanza umekwisha kulifanyia mzaha, umekwenda tena kwenye zinaa, umekuwa tena muongo, umekuwa tena mvutaji, umerudi tena kwenye pombe, na Mungu hakutaka agano la namna hiyo. Agano ni ukate shauri. Halo, tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Wangapi wako tayari kuingia kwenye agano jipya? Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari kuingia kwenye agano jipya? Hey, haleluya. Lazima ukate shauri. Halo, tuko pamoja? Lazima ukate shauri kuingia kwenye agano jipya. Agano jipya litafanya Mungu ahamie maishani mwako. Agano jipya sio kama la kwanza. La kwanza liliandikwa kwenye mbao za mawe, likawekwa kwenye sanduku la agano. Haleluya. Kilichokuwa kinafanya sanduku la agano lipate kufunction, lipate kufanya kazi, ilikuwa ni kwa sababu ya zile mbao mbili za agano, kwa sababu zile ndio amri za agano. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Iandikwa kwenye mawe, ndio watu Tuko pamoja. Yuko tayari kuingia katika maisha ya mtu. Yesu anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Haleluya, haleluya. Hakuna awezaye kuzaa matunda asipokaa ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yake. Kwa hiyo ni wakati wa wewe kuingia kwenye agano jipya. Ili Mungu apate kufanya kazi. Umeshafanya blanda nyingi. Ulipokea wokovu miaka 10 imepita, miaka 5 imepita, miaka 2 imepita, mwaka mmoja umepita, mwezi mmoja umepita, umerudi nyuma mara 7. Agano lako limeharibika. Sasa sikiliza nikwambie. Agano alifanya mara 7. Alifanya agano la kwanza, alafu akafanya agano la pili peke yake. Na agano la pili alimleta mwanae wa pekee. Haleluya. Akafa pale msalabani ili wanaotaka kuingia kwenye agano wamwamini mwanae. Haleluya. Wanapoamini mwanae wanaingia kwenye damu. Wanapoingia kwenye damu wanakuwa ndani ya agano. Na sasa ni juu yao kulitenda agano. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Halo, tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Hebu piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Sura ya 17. Soma kwa haraka haraka mstari wa kwanza hadi wa 7 kwa haraka.
Abramu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abramu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana.
nami nitalifanya agano langu kati ya mimi na wewe, kuzidisha sana sana. Agano la Mungu, ngoja hapo kidogo alafu neno. Agano la Mungu ni kukuzidisha sana, kuzidisha pesa zako, kuzidisha mifugo yako, kukupa afya, kukupa uzima, kukupa watoto wa kike na wa kiume wazuri kuliko mataifa yote, kukupa pesa za kutosha, kukupa maduka na magari. Agano la Mungu ni kukuzidisha. Endelea.
Abramu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa.
Yes. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Jina lako utaitwa tena Abraham, kwa Ibrahim, uwe baba wa mataifa mengi.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka.
Utakuwa na uzao mwingi, utafanya kwa mataifa, wafalme watatoka katika wewe. Haleluya, tuko pamoja. Hilo agano sio la mchezo. Wewe ulikuwa hujulikani, huna maana yoyote. Mungu atalikuza jina lako, atalibadilisha jina lako na atakufanya kuwa mtu mwingine. Alafu unajua hao wazao, hata kama ulizaa kwenye zinaa, alafu umemgeukia Mungu, watakuwa taifa kubwa. Alafu Mungu atafanya wafalme watoke katika watoto hawa hawa. Tuko pamoja. Agano Bwana. Hey, hey, hey. Haleluya. Agano wewe. Haleluya. Sio mambo ya mchezo.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe.
Kulifanya imara maana yake ni kulithibitisha. Haleluya. Litakuwa kweli, litatokea, litafikia. Haijalishi miaka mingapi itapita, lakini Ibrahimu, agano langu nimefanya na wewe litakuwa imara. Kwa hiyo mtu aliye katika agano, hakuna haja ya kuangalia sijui umri wako, sijui vitu vyako, sijui nini. Hilo sio linalofanya kazi. Linalofanya kazi ni agano la Mungu. Mungu alivyosema ndivyo atakavyotenda. Malizia.
Agano langu nitalifanya imara kati yako na mimi, na uzao wako baada yako, na vizazi vyao.
Sasa unaona agano jinsi lilivyo zuri, ni kwamba hata kama mimi sijafanikiwa sana, sitaona sana baraka, lakini uzao wangu, watoto waliotoka kwenye viuno vyangu, wawe wa kike wawe wa kiume, watakuwa baraka, watakuwa baraka. Na agano hili litaendelea kizazi hata kizazi, kizazi hata kizazi. Usifikiri jina la Mmanda litafutika, kama lilivyoanza litaendelea na litaendelea, kizazi baada ya kizazi, halitafutiliwa mbali. Maliza.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, Uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako, nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
La milele. Alo, tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa Mungu hana alternative. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mungu hana namna nyingine. Akishajifunga kwenye agano amejifunga. Tuko pamoja? Hana namna nyingine. Haleluya. Haleluya. Anasema nitakuwa Mungu wako pamoja na uzao wako na watu wako, nitakuwa Mungu wako. Full stop. Inakuwaje wapuuzi fulani anataka kusema Mungu si Mungu wa maana? Kivipi wewe? Unajua agano lililoweka na Mungu. Nitakuwa Mungu wako. Sasa unataka kuwa Mungu wa nani? Rudia huo mstari wa 7.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Kwa agano la milele. Tuko pamoja. Atakuwa Mungu kwangu na kwa uzao wangu baada. Tuko pamoja. Watu wasikuletee vinjili vya kipumbavu na wewe uvipokee. Sema eti huyu jamaa anataka kuabudiwa. Mlishaniabudu hapa? Eh? Mshanipigia magoti hapa? Watu wengine nikiwakuta napiga fingo huko njiani. Piga fingo wajinga hii. Watu adabu. Tunaabudu mtu, tunaabudu mtu sisi wajinga. Sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na nikwambie tena, nirudie na kukwambia, Mungu ni Mungu wangu, ni Mungu wa wazao wangu wote hawa, ni Mungu wao milele na milele, sio siku mbili. Kama uko hapa unajisikia vibaya, huyo Mungu ni wangu milele na watoto hawa milele. Haleluya! Haleluya! Anayekwambia sio Mungu wangu, mwambie mpuuzi ni wewe. Tuko pamoja. Wajibuni wapumbavu sasa na upumbavu wao. Nasema eti hatuwezi kuita Mungu wa mama, sisi tunaita Mungu wa Yesu. Ni sawa, huyo Yesu ndiye aliyeniambia atakuwa Mungu wangu na Mungu wa watoto wangu na vizazi vyao. Tuko pamoja, tuko pamoja. Wanangu ndio hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulitii. Hawa ndio watoto wangu. Amekuwa Mungu wenu na vizazi vyenu milele na milele. Mtu asikusumbue. Haleluya. Ingia kwenye agano. Kama ulifanya mablanda blanda, leo ingia kwenye agano jipya. Na agano jipya halirudi rudiwi. Hili agano ni Mungu anahamia kwako, sheria za Mungu zinahamia ndani yako, na hakuna mtu akukwambia ambia mambo, unamjua Mungu tayari. Kama una kazi umepaki pembeni za zinaa, anza kuzicancel. Usiingie katika ile agano hivi, kwa sababu kwa falika kwa kitu na jehanamu lazima utailamba tu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kama kuna mwanamume wa mtu umemseti mahali, mwambie kwa heri dadi, kwa heri dadi. Na kama kuna mwanamke wa mtu umeseti mahali, mwambie kwa heri mami. Nataka kujiunga kwenye agano la Mungu aliye hai. Wana wa Israeli hawakuingia kwenye agano kipuuzi puuzi. Wakati walipofukuzwa kwenda Babeli, waliporudi walikuja huko na majiana yake ya kimataifa. Mtu wa Mungu aliposimama akawaambia, haya majiana yake ndio mlikwenda tena kujiokotea. Sasa mmeharibu agano. Kama mnataka kurudi kwenye agano, achaneni na hao wake zenu. Wakasema tuko tayari, wakawafukuza. Agano la Mungu sio la mchezo mchezo. Wengine wanafanya agano huku wana wanawake za watu na waume za watu. Achana na mwanamke wa mtu, achana na mwanaume wa mtu, ingia kwenye agano la kweli la Mungu. Na agano la Mungu litakutimizia mahitaji yako yote. Litakupigania dhidi ya wachawi, litakupigania dhidi ya waganga, Unafikiri Mungu ni masafa? Haleluya. Niliona hivi nina agano. Hakuna namna mtu atakayeweza kunipita. Nina agano. Nina agano, hakuna mchawi awezaye kuniloga. Nina agano. Haleluya. Wakacheza huko nje ya nyumba lakini hawaniwezi. Wakitoka hapo wanasema tunaungua. Nina agano la ulinzi wa Mungu maishani mwangu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kuna watu wanataka kuweka agano lao kuwa jipya, kwa sababu agano lazima lifanyiwe renewed, lirudiwe. Haleluya. Anasema nitafanya agano jipya. Hebu soma hiyo Waebrania sura 8 anza mstari wa 7. Twende polepole kueleweshe kitu, kwa sababu leo nina dakika chache, sina muda kuongea sana. Jamaa anayetembea ndani ya agano. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Nilinunua kashamba watu wakafikiri mimi natoa vitu bure. Haleluya. Nikienda natoa bure. Wale waliokwenda na mimi shambani, kuna shamba ambalo tulipima, nikamwambia tukanyage kanyage huko sababu hili nalo litakuwa la kwangu. Kama hujui nina agano, kesho nitakwambia ni la kwangu. Haleluya. Biblia yangu inasema hiyo ni masharti ya agano. Mahali popote mtakapokanyaga nimewapa. Haleluya. Popote utakapokanyaga umepewa. Haleluya. Haya ni masharti ya agano. Nacheza huko nikiogelea na kuibuka. Haleluya. Tuko pamoja. Wangapi wanaelewa? Mungu hafanyi kazi kipuuzi tu. Mungu anafanya kazi kwa mtu aliyekusudia. Kama una ujana, ukusudie mbele za Mungu. Kama we ni mzee, kusudia mbele za Mungu. Kama we ni mama, ni binti, kusudia mbele za Mungu. Fanya agano jipya katika mwaka huu. Kusudie kwamba mimi natembea na Mungu. Mtu anayetembea na Mungu hazini tena, haibi tena, haendi tena kinyume, akai na mke bila ndoa. Kama una wako bila ndoa, nione haraka ili nikusaidie kusahihisha rako kwa jina la Yesu Kristo, mambo yaende. Na kama hujaolewa, umepata mtu amekupenda, mlete hapa. Tuko pamoja. Ni mjane uliachika zamani, ukipata mtu umempenda, mlete hapa ili mimi nipate kufanya mambo rikabori vitando romosa tata. Kwa jina la Yesu Kristo ufunguliwe kutoka nguvu za giza. Sitaki uwe wa nguvu za giza, nataka nikuvushe. Nimetumwa kukuvusha kama Musa alivyotumwa kuwavusha. Tuko pamoja. Ndio maana Mungu ananibariki. Watu wakiteta na mimi wanateta na Mungu, wakipigana na mimi wanapigana na Mungu, na hawataweza, wataangamia wote. Haleluya. Soma.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili.
Nilitafuta kwa sababu nilikuwa na upungufu.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Nitawatimizia agano jipya.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao
Halitakuwa kama lile la kwanza. Halo, tuko pamoja? Halitakuwa kama lile la kwanza ambalo waliagana na baba zetu.
katika siku ile nilipowashika mkono niwatoe katika nchi ya Misri.
Hakika siku ile nilikuwa shika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri.
Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Hawakudumu. Hata wewe hukudumu, ondoa pumzi siku nyingi na hukudumu. Hukudumu, mara kwa nini? Mara unatatizika, mara unanung'unika, mara una tamaa mpaka kichwani. Hata usemi hata mchungaji nimeelemewa. Niambie nimeelemewa. Nimeelemewa mchungaji, tamaa mpaka hapo. Naenda wapi mtu wa Mungu niokoe? Mzigo huu umekuwa mkubwa. Tuko pamoja? Ndio mwaka huu nataka nioze vijana na wasichana hivi tu. Hata kama nikichukua agano naoza kwa siku moja.
Mpendwa, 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 siende dhambini, utavunja agano la Mungu na Mungu atakukataa kama alivyokataa wana wa Israeli. Siende dhambini, siende dhambini. Na kama ni dada, unajua kabisa sina mimi bado nataka Mungu. Usiogope, usiogope. Mtu akikupenda mwambie twende kwa baba yangu. Waje hapa kwenye jioni ucheki pafu. Nikiona yuko sawa, nafunga ndoa hapa dakika moja. Mimi kufunga ndoa ni dakika moja, wiki tatu tu, ya nne nakufungia ndoa. Bila matatizo. Sina wasiwasi. Lakini matukutu ambaye hataki kunisikia. Nataka kwenda jehanamu, usije ukasema mimi sikukupa urahisi. Huu ni urahisi wa wewe kuvuka ili uliweke vizuri agano lako. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Uwe tayari kufanya ya kimungu, usifanye ya kishetani kabisa. Usiende gizani wala usitoroshwe wala usitoroshe, kwa sababu ni laana. Ni laana. Kai maisha laana wewe. Mungu alishasema sisi tuko nuruni. Tuko pamoja. Sikubaliani na mtoto wa watu alafu muibe. Hii ni hatari. Wewe njoo tu, hata kama mama yake ni mkali, naenda na wewe. Nikifika hapo kwa mama namwachilia power. Haleluya. Naachilia power wewe mama ambao unayeyuka. Kwa jina la Yesu. Tuko pamoja. Naachilia power uache vijana waoane na agano la Mungu lisimame na ubarikiwe. Tuko pamoja. Unatoka hapo unaenda kujificha, kufanya dhambi juani hapa na Mungu anakuona. Usikubali namna hiyo. Hata kama ulikoseka, njoo niambie mchungaji, mimi nishakoseka, mambo yangu kwisha. Saidie jinsi nitapita. Takupa ujanja na maarifa. Yesu ni mshauri wa ajabu, ameweka ushauri huo ndani yetu. Haleluya. Msimtende Mungu dhambi tena. Tuko pamoja. Msimtende Mungu dhambi tena. Hata kama wewe ni msichana umeona mtu huko, usiogope. Leta hapa. Mwambie kuja kuokoka hapa. Usiogope, usiogope. Tunataka tuwatoe kwa shetani, tuwalete kwa Mungu. Wakikaa hapa wakifundishika, kesho wanakuwa wa Mungu Bwana. Unataka waende wapi? Shetani anawataka wote atupe jehanamu. Na sisi Mungu anawataka wote awapeleke mbinguni. Hata kama walikoseka, waleteni humu. Mradi wamepona, hawakung'atwa na mdudu. Waliong'atwa na mdudu waje tena hapa tuwaombee ili wapone. Tuko pamoja. Endelea kusoma.
Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Naona Mungu yani anafanya kutokumjali mtu ambaye hadumu katika agano la Mungu. Kwa hiyo ukiweka agano, naomba sana uwe na hofu ya Mungu. Tuko pamoja. Huyu unayeweka naye agano sio mtu. Mimi ni mtumishi wake tu. Na hebu niangalie mimi hapa, unaniona? Niangalie vizuri. Nitazame vizuri. Nina miaka 30 ya kutembea na Mungu. Huu ni mwaka wa 31. Tuko pamoja. Sijaenda kinyume na lile agano nililoagana na Mungu wangu. Sijarudi nyuma kumwacha Mungu. Hata kama kumekuwa na shida, kumekuwa na milima na mabonde, lakini sikumwacha Mungu kwa mizani. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sikwenda kwa mke wa mtu wala kwa msichana wa mtu. Sijaongoza msichana wa mtu katika kazi mbaya wala ndugu wa mtu. Nimekuwa mwaminifu kulitunza hilo agano. Ndio maana hata wakinitafuta kuniua hawanioni, wakitaka kuniroga hawanipati. Niko ndani ya agano. Haleluya! Mungu hata kujali kama utalitunza hilo agano. Endelea kusoma.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli.
Hili sasa ndilo agano.
Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Nitawapa sheria zangu katika nia zao,
na katika mioyo yao nitaziandika,
katika mioyo yao nitaandika, sio kwenye mbao tena za mawe.
nami nitakuwa Mungu kwao,
Kwa hiyo hii neno usizini litaandikwa katika moyo wako kwamba kuzini ni dhambi, kuiba ni dhambi, kusema uongo ni dhambi. Ukiona unaenda tu, una agano wewe agano. Endelea.
nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao Kila mtu na jirani yake,
Sasa kama Mungu anahamia ndani yako, unangoja mtu akwambie huyu ni mtu wa Mungu kwa sababu gani? Si usikie ndani yako. Kama unasikia mimi sio mtu wa Mungu, toka. Lakini utashuhudiwa kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Kwa sababu watu wa Mungu, wewe utashuhudiwa. Roho anashuhudia ndani yako kwa sababu anakaa ndani yako. Kama Mungu amekwisha kuamua kuihamishia sheria yake ndani ya moyo wako, kuiandika katika moyo wako na kuiweka sheria yake katika nia yako. Nia yako tayari inajua kunywa pombe ni dhambi. Hiyo sheria inajua. Inajua kwenda kwa mume wa mtu ni dhambi, kwenda kwa mke wa mtu ni dhambi, kuchokoza msichana wa mtu ni dhambi. Imeandikwa wala siwezi kusahau.
na hao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Tuko pamoja. Hili agano linafanya hata watoto wadogo wao wamjue Mungu. Watakuwa wanamjua Mungu hata kama tusipofundisha. Hatuachi kufundisha kwa sababu sitaacha kusimama, walimu wa Sunday school hawataacha kusimama. Lakini nakwambia hawa watoto wako watakuwa wamefundishwa na Bwana tayari. Watakuwa wamepewa katika mioyo yao kumjua Mungu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kuna binti yangu ananishangaza shangaza. Alafu anasema, huyu mtoto ananiambia mambo kama mtu mzima. Alafu akiona kuna mashaka, mkono wangu uko pale juu ya bati. Nipeleke kwa mchungaji haraka. Alafu yeye anashangaa shangaa, anashangaa shangaa. Alafu akishangaa shangaa, asipompeleka baadaye anakuja kumwambia mkono wangu umerudi. Tuko pamoja. Watoto hao watamjua Mungu. Hata kama hawajaja Sunday school watamjua Mungu, lakini usiseme usiwalete Sunday school. Watamjua Mungu. Haleluya. Kwa sababu hii sheria ya Mungu itaandikwa katika mioyo yao. Watakuwa wanamjua Mungu kuanzia mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa nini?
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao
Hayo maovu yao yatasamehewa na dhambi yao
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
sitazikumbuka tena. Hilo ndio agano jipya. Baada ya matengenezo haya, sirudi nyuma tena. Tuko pamoja? Wangapi wako tayari kuweka agano leo? Wako tayari kuweka agano leo? Yohana sura 14 mstari wa 23. Ili upate kuelewa maana ya Mungu kwa hili agano jipya ni nini. Mstari wa 23 sura ya 14 kitabu cha Yohana.
Haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Sura ya 14 mstari wa 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Rudia tena.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Halo, tuko pamoja? Wangapi wanataka kumpenda Mungu? Wangapi wanampenda Mungu? Haleluya. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ndiyo maana ya agano jipya. Halo, tuko pamoja? Ni mpaka utakapoamua sasa kumpenda Bwana Yesu. Wangapi wananielewa? Nimesemaje? Ni mpaka utakapoamua kumpenda Bwana Yesu. Na kumpenda ni kulishika neno lake. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaelewa neno la Mungu? Kumpenda Mungu sio kukaa kwenye dini, kulishika neno la Mungu. Neno la Mungu lote ulishike na ulipende na uliishi na utembee nalo, aliwe la kwako, ulitafakari usiku na mchana. Haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Ili uelewe kumpenda Mungu maana yake nini? Kumpenda Mungu maana yake.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana.
Kitabu hiki. Soma tena.
Kitabu hiki cha Torati.
Halo, una kitabu cha Torati naomba uinue juu. Wewe mwenye kitabu cha Torati. Wewe ambaye una sikulaumu, lakini wewe mwenye kitabu cha Torati hebu inua juu. Soma.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Naomba uinue juu kitabu chako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana.
Alo, tuko pamoja. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Haleluya! Mchana na usiku tafakari maneno haya, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na kusitawi sana na kutajirika sana na kupata magari sana. Sasa wapumbavu gani hawa wakiona tunanunua magari mapya wanasema shetani. Shetani ndiye aliyesema hiyo. Rudia tena hicho kifungu hapo. Shetani ndiye aliyesema.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke,
Ukiona mtakatifu anafanikiwa ni kitabu hiki cha Torati. Kikuondoka kinywani mwake. Endelea.
bali yatafakari maneno yake mchana, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako,
Mchana na usiku. Sawa sawa. Yaliyoandikwa huko. Unataka kupona, yatende. Unataka kubarikiwa, yatende. Unataka kufanikiwa, yatende.
kisha ndipo utakapostawi sana.
Ndio maana wengi mtakwenda jehanamu na mtakutana na wahubiri waganga, ndio mafrimasi. Waganga wengi, waganga wao ataonekana ni wahubiri tu wenye upako, lakini hawakwambii kwamba kitu kitakachokufanikisha ni kitu gani. Hatufanikiwi kwa maombi ya miujiza tu, tunafanikiwa kwa kushika maneno ya kitabu hiki cha Torati. Tunafanikiwa kwa kushika maneno ya kitabu hiki cha Torati. Tunapona kwa kushika maneno ya kitabu hiki cha Torati. Tunabarikiwa kwa kushika maneno ya kitabu hiki cha Torati. Soma mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho unasema Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza na wa pili.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, hakuna mahali popote pa kuisikia, ni hapa.
kwa bidii
Kwa bidii kutunza haya maneno.
kutunza kufanya
Endelea.
maagizo yake yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Maagizo yake yote ni kuagiza. Ndipo Bwana Mungu wako atafanyaje? Kutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Na baraka hizi zote
Na baraka hizo zote zitakujia na kukupata.
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kitakufanya ufanikiwe. Kama unataka maombi ya miujiza, basi nenda kwenye miujiza, lakini utaenda jehanamu. Kwa sababu watu wengi wanataka maombi ya kufanikiwa, maombi ya kubarikiwa, ishara ishara za kufanikiwa, lakini hawataki kuishi katika maneno haya. Maneno ya kitabu hiki ndio yaliyoagizwa. Yatakufanya uwe taifa kubwa. Yatakufanya uwe taifa kubwa. Hizi ndizo amri za agano. Yatakufanya uwe taifa kubwa. Sasa ufanye kushangaza. Fanya kushangaza. Wajinga hawajui kwamba Mungu amesema ukishika hizi sheria utatajirika. Mungu atakuinua.
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia Machozi miguuni, nalisikia majina ya watu yakitajwa.